Hujambo msikilizaji na mtazamaji wa Kenya Diaspora Media, subira ya vuta heri, karibu katika tovuti yetu ikuleteao taarifa ya habari. Mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu. Kwa upande wangu wa kulia ni Bi Megi na kwa upande wangu wa kushoto ni Mwalimu Margaret. Kijana mmoja wa miaka 9 kwa jina Fernando Ochoa amemuomba Rais Joseph Biden kutomrudisha babaye nchini Guatemala. Katika barua kwa rais iliyosomwa na wakili wa babaye nje ya koti na iliyochapishwa kwa lugha ya Kihispania, alimuomba rais ampe babaye Ubaldo Ochoa Lopez aliyehamia Umarekani kutoroka kama mkimbizi nafasi ya kuishi na familia yake hapo Marekani. Fernando ni mmoja wa wadogo 2800 wa kigeni ambao wametengwa na familia zao. Awali Rais Trump alitoa sheria kifungo cha mwaka 2018 ambapo alifunga mpangilio wa wakimbizi kuomba vyeti vya ukimbizi. Ingawapo sio wasikizaji wetu kuchukua nafasi hii kujaza fomu za kuongeza wakati wa kuishi huku Marekani kwa kutumia kifungo cha kubadilisha kuishi ama kipengela cha extension. Fauku wa Rais Biden kutia sahihi kipengela cha kuzuia ICE kurudisha wageni, ndege zaendelea kutua nchi mbalimbali za kigeni zikiwemo Kenya, Nigeria, Somalia kati ya nchi zingine. Habari zingine kwa mujibu wa ABC ni kwamba aliyekuwa mwakilishi wa jimbo la 5 kule Georgia na aliyeaga dunia hapo awali John Lewis anuia kukumbukwa kwa sanamu kubwa itakayokukanishwa katika mji wa Atlanta kule Georgia. Kulikuweko na sherehe za siku 6 katika jumba kuu la US Capitol na pia Alabama na Georgia. Sanamu ya Lewis itakuweko badala ya aliyekuwa makamu wa serikali ya shirikisho iliyotambua sera ya ubaguzi wa rangi ya Alexander Stevens. Kuna mpango hivi karibuni kuondoa sanamu za wengine waliounga mkono sera za ubaguzi wa rangi na waliokuwa na watumwa. Lewis aliongoza kikundi cha haki za binadamu. Alitunukiwa medali ya uhuru na kupigania usawa, haki kwa wote, na pia kuwapa motisha waliokata tamaa. John Lewis alipatwa na kansa ya kongosho na akaaga dunia. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake pema huko peponi. Mwanamume mmoja kule Maryland kwa nia yake ya kuhakikisha ama ya kutaka kujua kweli kwamba ukiviona vimeunda, ukiona vielea vimeundwa, alioboa ndege aina ya C-40 katika Joint Base, yani kambi ya Andrews Air Force. Ndege hiyo iitwayo Air Force One ni ya kumbeba kiongozi wa taifa pekee ama viongozi wengine wa serikali kwa idhini ya rais. Kwa mjibu wa shirika la habari la CNN, Rais Biden alifaa kuboa ndege hiyo aina ya Air Force One kutoka uwanja wa Delaware mwisho wa wiki iliyopita. Mshukiwa alitiwa baroni na ripoti ya polisi yaonyesha alitafutwa na polisi awali, kwani kuna visa viwili vya ulaghai chini ya jina lake. Colonel Roy Abraham alisema kisa hicho cha keuka ulinzi na uchunguzi zaidi waendelea. Kwa mjibu wa Dr. Salve Eza Pais na pia shirika la habari la Forbes, shirika la habari hilo latoa habari kwamba wakati huu kuna plasma compression fusion device ama chombo ambacho kitawezesha kutoa bilioni 1 hadi trilioni 1 watts, ambayo ni nguvu ya nuclear itakayotumika katika kutoa sumakumeme ama tunachokiita kwa kimombo electromagnetic kwa kimombo. Chombo hicho chaweza kutumika kuzuia asteroid kugonga ardhi.
Hii ni moja ya vyombo maalum pamoja na high temperature superconductor. Vyombo hizo zaweza kutumika kuleta joto, baridi ama kuimarisha hali ya maisha katika sayari kama vile Mars. Hii ni katika bidii ya kuleta uwezekano wa maisha kule Mars. Habari ya kutoka mwaka wa 1985 wakati ambapo Rais Ronald Reagan wa Marekani na Mikhail Gorbachev katika juhudi zao za pamoja za kuimarisha hali ya nguvu waliungana. Dr. Paiz amesifiwa kwa umaarufu wake usiokuwa na kifani. Wanajeshi wa serikali ya Senegal, kwa mujibu wa Africa News, wamevamia vikosi haramu vya jeshi. Wanajeshi hao walio chini ya MFDC ya kidemokrasia walivamia wanajeshi hao haramu wanaotoa vitisho ambavyo vimeleta vita vya wenyewe kwa wenyewe. Wanajeshi hao wamechukua silaha na ambazo zilikuwa na wanajeshi hao haramu na kuwatia walaghai baroni. Vikosi haramu hizo zimeshtakiwa kwa kuhusika katika kuuza na pia kusafirisha madawa ya kulevya. Guinea Bissau imelaumiwa kwa kuhusika na mzozo huo. Waziri wa masuala ya kigeni Shen Ling wa China, kwa mujibu wa shirika la habari la Bolt News, ametiwa baroni. Ameshtakiwa kwa kutoa siri za Uchina kama vile habari za korona na atarajiwa kufikishwa mahakamani. Austria imekemea habari hizo. China yaiomba Austria kuingilia maslahi ya ndani ya nchi hiyo. Habari za michezo. Bukania walishinda kombe la Super Bowl kwa kupata pointi 31 dhidi ya Chiefs waliopata pointi 9. Habari za fedha. Dola moja ya Umarekani kwa sasa yabadilisha kwa shilingi 109 na senti 45 za Kenya. Dola hiyo hiyo moja yabadilisha kwa shilingi 2319 na senti 0 za Tanzania. Paundi moja ya Uingereza kwa sasa ni shilingi 151 na senti 33 za Kenya. Hali ya anga. Wakati huu New York ina 57 Fahrenheit, Los Angeles, California ina 79, Birmingham 68, Nairobi, Kenya ina 62 Fahrenheit na kuna uwezekano mkubwa wa mvua kule Nairobi. Na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari jioni ya leo, na kwa niaba ya mkurugenzi wetu Jeremy Wadamaris, kwa niaba ya mhariri wa habari hizi Padi wa Chuo Kikuu cha Georgia, kwa niaba ya fundi wa mitambo Josi Wairimu, niaba ya wengine wanaochangia habari hizi akiwemo Santana wa Ujerumani, naye pia Salome wa Kanada na Dina Bright wa Tanzania. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, na usibandue kidole, kwani ni kuendelea na awamu nyingine hapa studio. Asanteni.